Naam, karibu tena ni kujuza yanayojiri nchini Kenya kutoka kwa meza ya ripoti ya NEMU Media, kituo cha habari ambacho kinanuia kuwa second to none kwa ripoti zinazochipuka na uchambuzi wa maoni ya Kenya mitandaoni ya kijamii. Kidogo kabla nisonge mbele, ningependa usikilize maneno aliyoweza kuzungumza EDWIN SIFUNA ambaye ni katibu mkuu wa chama cha ODM akiwa katika mahojiano na runinga moja hapa nchini siku ya leo.
We will lose the election with RUTO even if we supported him as ODM. I am very clear in my mind because the people are clear in their minds on what a government is supposed to do. And for as long as you're not addressing those things, it doesn't matter. We lost an election with 26 parties. I remember I've said it here on this show, Manzo, even the logistics of just sitting the principals here was a problem. We had, in one county, you have three principals. One county like Meru, you remember we had Kiraitu Murungi, we had Zoe Munya, all of them are principals. But we still came up short. That tells you that if you don't deliver on your promises, if institutions such as the Catholic Church are calling you out for a culture of lies, you have unkept promises, you are kidnapping young people. I am telling you that.
Kulingana na EDWIN SIFUNA, Rais William RUTO ameshapoteza ufuasi wake kufuatia ahadi zake za uongo na utekaji nyara. Hivyo basi, kulingana na Sifuna, haijalishi anaungwa mkono na akina nani, bali kamwe hatashinda uchaguzi ujao wa 2027 pasipo na kutimiza ahadi zake. EDWIN SIFUNA pia alidokeza kuwa hakuna mkataba wowote wa ushirikiano kati ya chama cha ODM na UDA kuhusiana na uchaguzi ujao. Matamshi yake EDWIN SIFUNA yalizua hisia mseto mtandaoni ya kijamii wakijibu chapisho la kenyans.co.ke kwenye Twitter la "Even if ODM support RUTO, he'll still lose the election." Mwandishi mmoja alichapisha hivi nikinukuu, "How about the support RUTO is giving Mzee for that AUC seat?" Mwingine akasema "EDWIN SIFUNA recent anti-Ruto commentary suggest." Na mwingine hapa akarudia maneno hayo hayo tu ya EDWIN SIFUNA, "Even if ODM support RUTO, he will still lose the election." Maneno yake EDWIN SIFUNA yanaibuka siku moja baada ya jarida la Daily Nation kuchapisha Inside Ruto Plan to Tame Gachagua. Huenda kwa mujibu wa matamshi ya EDWIN SIFUNA na chapisho la Daily Nation, Rais William RUTO ameelewa kuwa gome la kisiasa la RAILA Odinga haliwezi kumuunga mkono jinsi eneo la Mlima Kenya lilimuunga, na ndiposa anajaribu kila namna ya kudumisha usemi mkubwa wa kisiasa ambao kwa sasa Gachagua anamiliki mlimani, huku akiwa na imani ya kwamba huenda tena akashinda nyoyo za wapiga kura wa eneo hili la Mlima Kenya.